Vipo.
Lakini upo uwezekano tukawepo nzi saa hizi na usiku tukawa tuko mbu. Haya yanatupa homa sana. Afadhali wale mbu tunawajua kabisa hawa ni mbu, wale hatuna shida nao. Lakini pia tunaweza kwenda kufanya nao mazungumzo, tukaingia katika zile nyumba. Basi yeye mbu yeye asituambukize malaria. Hata kama maumbile yake kaumbwa Mungu kwamba yeye si mwana CCM, lakini tuna uwezo wa kumbadili akasaidia kuongeza kura kwetu, kwa sababu huko anakoenda kupiga kura mwambieni ashindi. Ni sawa sana kuchukua kijiko cha sukari ukakimbia mbio baharini ukasema mimi nataka bahari kuanzia kesho iwe chai. Inawezekana? Ndio maana tunatembea hivi ili kusudi kuambiana. Lakini ukimuona kiongozi mwananchi ametoka kuja kusikiliza mkutano wa CCM, jua huyo ni mwanachama, kama si mwanachama ni mpenzi, na zaidi ya mpenzi ni mkereketo wa chama chetu. Kwa hiyo hiyo ni kura yetu. Viongozi tumekuja kukumbushana. Mheshimiwa Diwani ameyasema mengi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, lakini hakuyafanya yeye peke yake. Ni maelekezo yaliyoombwa na Mheshimiwa mbunge wetu, na mbunge hakulala akaota, alishirikiana na diwani kupokea changamoto za kila kata, akazikusanya kwenye halmashauri. Yanapojadiliwa katika vikao vya halmashauri na madiwani, ndipo mbunge anapoyaondoka nayo. Akifika kule anasema mimi jimboni kwangu, nimetoka kwenye kata zangu, wanataka maji, wanataka ongezeko la zahanati, wanataka wapate kuona watoto elimu inaboreka kutoka shule za msingi, basi eneo la shule za juu ziwe karibu na wao. Lakini pia wanataka waone angalau kuna vyuo viwili viko karibu na watoto wao wapate elimu ya juu, kwa sababu kila anayeleta kizazi chake katika sisi binadamu, matumaini yetu ya hatma inapofika wakati wa uzeeni, zile za fainali zile, kwamba nguvu yake ni watoto wake wakiwa na makazi mazuri, maisha mazuri. Kwa hiyo anayapataje maisha mazuri? Ni zile changamoto zinazoenda kugatuliwa sasa hivi ambazo Mheshimiwa Diwani hapa ametuelekeza. Hizi changamoto zinazogatuliwa na viongozi wetu ndio ufanisi wa kutusaidia sisi kupunguza makali ya kiuchumi na ya maisha yetu katika maeneo yetu. Kwa hiyo shughuli za kimaendeleo zikiboreshwa, na sisi jamii tunaboreka. Kwa hiyo kama ulikuwa unaenda inabidi uende Rufiji, uende Mafia, uende labda uende Kisarawe ukatafute shule. Sasa hivi unaweza kupata shule ya sekondari hapa hapa, high school pengine zitasogea, lakini na pengine Haya, hebu pigeni makofi kwa Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, hakika tuna high school hapa 5 na 6. Mwatakaje sasa? Labda upele tujikute.
Mungu atunusurishe inshallah.
CCM oye. Mungu asitupe hilo. Mheshimiwa Diwani, hongera. Yaani unatosha na chenchi inabaki, mimi nakuombea mitano tena. Wenye chuki, wenye usda. Sijafanya kampeni, nimekuja kufanya kampeni ya serikali za mitaa. Mimi nampongeza kwa kazi ya serikali aliyoifanya utekelezaji wa ilani. CCM oye. Kwa hiyo tunakwenda kifua mbele kuchagua wenye viti wa vijiji na vitongoji kwa picha tunayoiona kwenye macho yetu ya maendeleo yaliyofanyika. Asiye macho haambiwi tazama, na asiyesikio haambiwi sikia, ila asiyetaka kuona basi yeye hataki kuona tu, ana chuki zake. Mimi kijijini kwetu mwenyekiti, mpaka leo hatujapata high school, na ni barabarani kabisa, njia ya kwenda Kenya, Horohoro Zingibari pale, na viongozi chungu nzima wametoka sana. Ametoka hapo Mheshimiwa Maiza, amekuwa mkuu wa mkoa wa Pwani, nyinyi mwajua. Ametoka pale aliyekuwa sasa hivi mkurugenzi mkuu wa TBS ametoka pale, lakini bado serikali haijatukubalia kutuwekea shule ya high school. Mheshimiwa, hongera sana. Lakini tumpongeze na mbunge, lakini tumpongeze na Mama Samia, lakini tuipongeze CCM kuwawekea viongozi wazuri ambao leo wamekwenda kuziona changamoto zetu. Nimepongeza sana hapa kwenye high school kwa sababu ufunguo wa kwanza wa vijana wetu kwenye maisha ni elimu. Msaada mkubwa unaotakiwa utufikie kwa haraka ni vituo vya afya.
Kwa sababu baada ya elimu, changamoto inayomdhoofisha Mtanzania ni afya. Kama tuna zahanati, tuna vituo vya afya, ina maana viongozi wetu wamekuja, wameona changamoto tunazoishi nazo na wamezifanyia kazi kwa haraka na kuzigatua. Ni imani yangu uchaguzi huu hatuna makosa na hatutakwenda kufanya makosa na hatuna sababu ya kukosea, kwa sababu nyota ya mafanikio imeonekana na tuna kila sababu ya kuendelea kuichagua CCM. Mimi niwaombe, mazuri mengi yanakuja. Hata hii njia tulojia mheshimiwa mpaka tukafika hapa, kuna baadhi ya maeneo hakuna. Tumekwenda sisi Kibaha vijijini, kata gani tuliofanya mkutano mara mwisho? Bunda. Tumekwenda kwenda. Yaani ni dhaifu. Kuambia mheshimiwa ajitahidi kabla serikali za mitaa, hebu hii barabara angalau imwagiwe kifusi. Wangekuwa na barabara kama ile wala hata tusingepata shida juzi kuongea sana. Kwa sababu wanasema kuna mahali inabidi bado leo kuna maeneo wagonjwa na kina mama wa kujifungua wanabebwa na vitanda kama machela kutolewa kupelekwa kwenye zahanati. Sisi tuna bahati. Lakini katika dhiki ya kibinadamu hakuna kama maji. Mheshimiwa, nimekusikia umesema kuna maji, kuna visima vipo vimefikia wananchi
Visima vya kawaida na mradi wa maji wote.
na mradi wa maji umekuja. Hongereni sana Mheshimiwa, mimi nikupongeze, umefanya kazi kubwa. Lakini niwapongeze wenye viti wa vijiji waliomaliza muda wao, wanaoingia sasa wanakwenda kupata mahali pazuri pa kukanyaga pa kuanzia. Na mimi niombe hawa waliomaliza muda wao kama wamerudi, tuendelee kuwapigania, na kama wakupata bahati ya kurudi tusiwabeki
Ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
kugombea. Nyinyi mmetuonyesha mnatokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwenye kugombea kuna makundi mawili, kuna waliopitia CCM, kuna waliotokana na CCM. Waliotokana na CCM hawana nongo, kwa sababu wanaifahamu katiba yao. Katiba inawaelekeza utakuja wakati wa uchaguzi, haijalishi uchaguzi wa ndani ya chama ama ndani ya chama, nje ya chama. Ina maana unajijua kabisa mimi naenda kushiriki uchaguzi, lakini kuna mambo haya mawili ya kushinda na kushindwa. Nikishinda ni mimi mwana CCM, nikishindwa bado mimi ni mwana CCM. Jukumu langu kuhakikisha naitumikia ibara ya 5 ya katiba ya chama changu ambayo inanielekeza mimi nitakuwa na jukumu ambalo litahakikisha CCM inashiriki uchaguzi, inashinda uchaguzi, inaandaa serikali, inashika dola. Haya mambo matano ni ya wajibu na ni lazima kwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo mwanachama anayeyatambua haya kwamba kushiriki uchaguzi kuna mawili, kushinda na kushindwa, na baada ya kushiriki kuna kazi ya kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi. Wazazi wangu, hili sio la hiari. Tunapofika tumemaliza kura za maoni, kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi si hiari. Mwenyekiti, wewe ni babangu mie mzazi. Mie wanisomesha shule. Nimekuwa mwari. Kaja mtu kwako kukuposa. Kaniposa mie, umeniuliza nimekubali. Ni hiari yo? Sivyo? Nimekubali wachukua hela za watu. Wajibu waletewa siku za ndoa. Siku za ndoa zafika, mimi naja. Waniita mwanangu uko daa kwenye kazi, lakini yule aliyokuja kuposa kaleta siku ya ndoa. Tarehe 27 mwezi wa 11 wewe waolewa. Nafunga mizigo mpaka naja hapa, wazazi wananiweka kuniweka, wanaonifunza wananifunza, mwisho wa siku naolewa. Aya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Baba waniruhusu, wanipa karama, wanimwagia unga, wanimwagia mchele, mimi naondoka na mume nenda zangu. Haya, nimefika kwa mume, gauri la harusi sitaki kulivua, mmetaka ndoa mie.
Babangu aulizwe huyu. Je, sijamtukana babangu? CCM oye! Na ukiingia Chama cha Mapinduzi, ukishakuwa mwanachama, kuingia chama ni hiari. Ukishapewa kadi tayari una mwanachama. Taratibu za chama lazima uzifuate. Moja ya taratibu za chama kuheshimu vikao, kutambua kuchaguzi kuna kushinda na kushindwa, kutambua kuna vikao vya uteuzi na uchujaji, kutambua ukishateuliwa utakiwa ushiriki uchaguzi. Umeshinda, umeshindwa, lazima ushiriki uchaguzi. Kutafuta ushindi wa CCM ni amri, sio hiari. Lazima tushiriki uchaguzi na tulahakikishe CCM inashinda. Kwa sababu madhumuni ya Chama cha Mapinduzi ni mambo matano: kushiriki uchaguzi, kushinda uchaguzi, kuunda serikali, kushika dola na kuunda kanuni, kwa maana ya tupate kitabu kitakachowaongoza wananchi, makubaliano, ilani ya kuwaongoza, kuwatumikia. Kwa hiyo tunaandaa ilani ili tukishiriki uchaguzi tuwe tumeweka makubaliano baina ya sisi CCM na wananchi tunaokwenda kuwaongoza. Lakini niwaombe mlioshinda sasa mkachaguliwa, naomba niwaone kabla sijawatangaza, nina maneno yangu nitakayosema. Mlioshinda, wagombea wote nendeni jamvi lile pale, mwaogopa wale, kwani na kesho mtaomba kura. CCM oye! Wagombea na wataka pale kwenye lile jamvi.
ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Mapungufu yanamtia kichefuchefu hapa. Hakuna. Wale wanaotembea usiku usiku wakasema tusiwachague wale hawatoshi, Mungu atamuona.
Amina. Panga usiku hao.
Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima nikuombe, kikao hiki ni cha kampeni na sisi tumekuja kuiombea kura CCM. Ndugu zangu, tunaenda kujenga msingi imara wa chama chetu na serikali yetu, na sote tutambue kama tunampenda Mama Samia na tunaipenda CCM, twende tukahakikisha hawa viongozi wanashinda. Wanashinda tena washinde kwa kishindo, na tutengeneze mazingira yetu mazuri. Wanawake tukimsikia kuna mwanamke anaziharibu kura tukamseme. Kina baba tukigundua kuna baba mwenzetu anakwenda ndivyo sivyo tumfuate. Vile tukiomba kura na marekebisho yafanyike. Mwenyekiti, ningetamani niseme mpaka asubuhi, wala kwangu hayajaisha. Hayajaisha kabisa, yani hata robo ya maneno yangu hayajaisha. Lakini mwenyekiti, natakiwa kwenye kikao chengine. Hao wamenionea leo, wamenipangia vikao vitatu mimi hapo wilayani, lakini hamna neno. Mie punda bora mzigo ufike, lakini hata CCM oye. Kwa hiyo mimi niombe, tulichokuja kuomba sisi ni umoja, mshikamano, maelewano, tukashikamane sote, tukasimame, chama chetu kikashinda. Na mimi naamini sura zenu zinaonyesha busara sana. Mtakuwa wanyenyekevu katika kuomba kura, na mikutano itakayokuwa inaendelea itatoa tija na faraja kwa chama chetu. Nataka nisikie tarehe 27 akili njoo huko bwana, kumekucha huko kimenyooka. Mwenyezi Mungu atatusaidia sote tukawe salama. Amina. Lakini la mwisho, wimbo mbaya ulei mwana. Tulishafanya vikao vyetu vya ndani vya kusemana. Tukitoka nje jamani, tukatoke na wimbo mmoja wa ushindi. Angalizo, kuna maeneo hatukupata wagombea wa upinzani. Dhana ya kwamba tumepita tumeshinda bila kupingwa, mwenyekiti, tuendelee kuelimisha watu wetu, ifutwe. Wapinzani ndio wameshindwa eneo hilo kumshawishi mtu kuwa mgombea. Hongereni sana kwenye yale maeneo, hongereni sana. Ni kazi kubwa na ujasiri wa wana CCM kukataa kurubuniwa, kukubali kuchukua fomu kwa kupitia vyama vya upinzani. Maeneo yale mwenyekiti, bado tunalazimika kupiga kura.
Kwa hiyo sisi tunasema kwenye yale maeneo yenye mgombea wa CCM peke yake, mimi niombe kura tunazozihimiza pale ni kura za ndio. Ukimwambia mtu kutakuwa na kura ya ndio na hapana, tayari umemweka njia panda. Anajiuliza ya ndio napiga mimi na ya hapana napiga mimi. Akifika kwenye